Wateja wetu wazuri, hapa ni Furaha Hardware, Kibaha maili 1. Tunajihusisha na vifaa vya ujenzi na bidhaa zetu ni bora zenye viwango vya kimataifa.
Hususan kwenye upande wa finishing. Kwa mawasiliano, namba zetu za simu ni hizo zinazopita hapo chini. Karibuni sana wateja wetu.
E bwana, nimebahatika kuweza kuwatazama Simba katika mazoezi yao chini ya meneja mpya wa klabu ya Simba, makocha mpya tu tunasema hivyo, Pantev. Kwanza ni Simba mpya, ni Simba ambayo ina vitu tofauti na vya msimu uliopita. Ni kocha ambaye amekuja kuifanya Simba ibadilike kimuundo, kiuchezaji. Nadhani hii ndiyo itakuwa Simba ya ubingwa kwa msimu huu, ndiyo Simba ambayo inaenda kurejesha pira biriani kwa jinsi ambavyo anavyoifanya timu yake kucheza na anavyoelekeza. Unamuona kabisa huyu ni kocha wa mitindo tofauti tofauti. Kwa mfano alikuwa kwenye mazoezi pale anawaambia wachezaji wake kwamba sitaki mipira ya kurudisha rudisha nyuma kwa golikipa muda wote. Kuna pasi moja alipewa Chamou Karaboue akairejesha nyuma kwa Suleiman Yakubu. Moja kwa moja kocha aliwaka kaambia, "A, hiyo pasi hujatakiwa kurudisha nyuma, mimi sipendi mpira wa namna hiyo. Nataka timu yangu iweze kucheza kushambulia, iweze kukaba kwa pamoja, iweze kuwa na kasi ya kufa mtu." Kwa hiyo hiki ndicho ambacho amekuja nacho huyu kocha na nadhani atawasaidia kwa sababu angalia jinsi alivyokuwa anazungumza na Elie Mpanzu. Mfano leo amemwambia Elie Mpanzu, una kasi na kuona una uwezo mkubwa, lakini bado uofi kile ambacho mimi ninataka uofe. Wewe ni mchezaji mzuri, ongeza hiki, fanya hiki, acha hiki, sehemu ya kutoa pasi, toa pasi. Akazungumza na Jean Charles Ahoua, amezungumza pia na Steve Desse Mukwala, amezungumza pia na Suleiman Mwalimu. Hawa wachezaji wote amekaa nao chini na kuzungumza nao, lakini vile vile pia alizungumza na The Rock, huku nikiwa nashuhudia na klipu ipo kwamba jamani, sikilizeni, kazi yangu iliyonileta hapa Simba ni kuifanya Simba icheze vizuri, ni kufanya heshima ya Simba irejee. Mimi sijafahamika kabla ya Simba ilivyofahamika, hivyo nataka nijitambulishe kupitia klabu yenu ya Simba. Sasa fateni majukumu yangu nitakayowapa nyinyi, fateni maelekezo yangu ambayo nitawapatia. Kwa hiyo ni kocha ambaye kwa jinsi alivyokuwa anazungumza na wale wachezaji katika yale mazoezi, unaona kabisa huyu ni kocha wa mbinu. Lakini pia ukiangalia alichokuwa anakielekeza ni timu kushambulia kwa pamoja, kukaba kwa pamoja, kuzuia kwa pamoja, alafu pia mpira ukipotea asiwepo mtu wa kutegea kwamba beki ndio ambaye ataweza kuzuia huo mpira. La hasha, badala yake kila mtu aweze kutimiza jukumu lake kwa wakati sahihi. Kwa hiyo wachezaji wote wao wanakaba, wachezaji wanashambulia, na si ajabu hii Simba ya Pantev tukamuona hata Pinpin Camara anaenda kufunga, na si ajabu hii Simba Pantev tukamuona hata Suleiman Mwalimu anaenda kufunga, au safu ya ushambuliaji kina Shomari Kapombe, kina Mligo, tukaanza kuwaona wengi wapo katika vibendera muda wote, kwa sababu ni kocha ambaye anataka timu ishambulie sana kuliko kuenda slow. Na falsafa ya Simba nadhani kwa muda huu ndio watakuwa wamepata kocha sahihi zaidi kutokana na namna ambavyo Simba ilikuwa inacheza pira biriani, lakini siku za hivi karibuni pira biriani la Simba lilipotea. Kwa hiyo wakawa wanacheza mpira ambao sio wa klabu ya Simba, mpira wa kushikilia kuti, kushikilia bomba kwa klabu ya Simba huwa haiwezekani kucheza huo. Kwa hiyo ujio wa Pantev ndani ya klabu ya Simba kwa tulivyomshuhudia leo, Simba imepata bonge la kocha, na nadhani sasa kuelekea hata katika dabi ya Kariakoo, Young Africans wajipange vizuri, na kama wataendelea kubaki na huyu kocha wao Folz, mimi naanza kuona Simba watafunga zaidi ya goli 3 kwenye dabi ya Kariakoo, lakini pia kwenye msimu huu wa ligi Simba itacheza vizuri sana kutokana na anavyofanya mazoezini. Huyu ni kocha ambaye amekuja kuifanya Simba icheze vizuri, Simba irejeshe heshima yake. Alafu pia alichoambiwa cha kwanza, amekuja wakati ambapo Simba haina vikombe. Simba imepoteza makombe yake yote. Kwa hiyo anatakiwa aifanye Simba iweze kurejesha kombe lake ligi kuu soka Tanzania bara, Azam Confederation Cup, Simba pia iweze kutoa kombe hilo. Kwa hiyo yote haya amepewa huyu Pantev chini ya Suleiman Matola, ambaye Suleiman Matola ama ndiye kocha ambaye yeye anakuwa anampitisha kila uchochoro Pantev kuweza kujua kwamba utaingia hapa, utatokea hapa, lakini mbinu za uchezaji ameziacha zote kwa Pantev. Kwa hiyo niseme tu Kwa hii Simba niliyoiona mimi, niliyoitazama leo asubuhi katika mazoezi yao, ndugu yangu, tuacheni utani. Yanga inabidi ifanye kazi, timu pinzani zifanye kazi, Azam wafanye kazi. Huyu Pantev atawadhalilisha watu kwa jinsi anavyofundisha, anavyowezesha timu yake kushambulia, anavyowezesha timu yake kukaba. Bwana, huyu jamaa amepata bonge la kocha na itakuwa ni kitu sahihi, na ndio maana naanza kuwaza kwa nini wananchi nao inasadikika walimfuata kuhitaji huduma yake, ni kwa sababu kwamba waliweza kuiona Gaborone United ya Botswana jinsi ambavyo ilikuwa inacheza vizuri, ingawa ilikuwa na wachezaji wa kawaida, lakini imeonyesha ubora mkubwa sana kucheza na timu ya tano barani Afrika Simba, na kuweza kufungwa goli moja kule nyumbani kwao na kuja kupata sare ugenini. Kwa hiyo hiyo inaashiria ni kocha ambaye kama Simba itampa nafasi, kama Simba itampa umoja vizuri, ihakikishe kwamba yale ambayo ameyaleta ama waliyaona kwa Gaborone anayaleta huku, basi Simba itakuwa haina mpinzani. Kama Simba itampa umoja na wathibitishia, sioni timu yoyote katika ligi ya Tanzania ambayo itaweza kumfunga Pantev. Sioni klabu ya Yanga, sioni Azam, sioni Singida, sioni timu yoyote ambayo itaweza kumfunga Pantev. Kama hawa viongozi wa Simba watakuwa kitu kimoja, watampa ushirikiano aiongoze klabu yao. Kwa hiyo nadhani hiyo lazima watu wazingatie. Ni bonge moja la kocha. Alafu kwenye mazoezi hana utani, yuko very serious na kazi yake. Ndio maana nilikuwa natazama klipu Ahmed Ally, afisa habari wa klabu ya Simba, akawa anazungumza anasema ikiwezekana basi kama vipi nianze kuchora matatu. Ameenda mbali zaidi. Lakini ukweli Simba imepata kocha na huyu kocha atawafikisha sehemu nzuri sana Simba kama watamheshimu, kama watampa nafasi. Hakika Simba imepata mtu makini, mtu mwenye nguvu kweli kweli. Asante sana.
Hello wateja wetu wazuri, hapa ni Furaha Hardware, Kibaha maili 1. Tunajihusisha na vifaa vya ujenzi na bidhaa zetu ni bora zenye viwango vya kimataifa.
Hususan kwenye upande wa finishing. Kwa mawasiliano namba zetu za simu ni hizo zinazopita hapo chini. Karibuni sana wateja wetu.